يا رب العالمين في بحر الطيبين إني صافية جدا والناس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karibuni tena katika kipindi cha Mbora Wenu, tukiendelea kueleza katika silsila kama hii sifa ambazo kwamba amezitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, sifa ambazo zinamfikisha mu'min kufika katika daraja ya khairia na daraja ya ubora. Ni vipi mimi na wewe kama Waislamu, vipi mimi na wewe kama waumini tutaweza kufika daraja ya kuwa ni mbora wa watu? Tumeeleza katika vipindi vilivyopita sifa ama baadhi ya sifa ambazo kwamba amezungumzia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama za mbora wenu. Na leo katika halaka kama hii na kipindi hichi cha leo tutazungumzia sifa ambayo kwamba ameitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake aliposema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ni mbora wenu kwa ahli yake na mimi ni mbora wenu kwa ahli yangu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anaendelea kutueleza hatua baada ya hatua kama tulivyoashiria, sifa baada ya sifa. Katika sifa za wabora anatueleza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi hii kuwa mbora wenu, khairukum, mbora wenu ni yule ambaye kwamba khairukum li ahlihi, ambaye kwamba amepambika na ubora kwa ahli yake, ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa ahli yake. Kila unapokuwa ni mbora kwa ahli yako, kila unapokuwa ni mzuri nyumbani, kila unapokuwa unaishi na wao kwa wema, basi unafika daraja ya khairia kuwa ni mbora wa watu. Khairukum khairukum li ahlihi. Na hakusimama Mtume sallallahu alayhi wasallama wala hakutosheka na hayo, bali akatubainishia kuwa haya ninayozungumzia mimi ni wa kwanza kuyatabikisha na kuyafanyia kazi huku kwangu nyumbani. Akatuambia wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora kwa ahli zangu. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatufundisha katika hadithi kama hii namna gani sisi tutaweza kuhifadhi majumba yetu yawe ni majumba ambayo kwamba yatakuwa ni majumba ya furaha, ni nyumba za ndoa ambazo kwamba zitakuwa hazina karaha, badala ya yale mengi ambayo kwamba tunayaona katika majumba yetu. Leo majumba ya ndoa yamekuwa ni kama koti, kila mmoja ataka haki zake, kila mmoja ataka wajibati zake. Mume anaingia amiri, anatoka waziri, makesi hayaishi, watu ni kuvutana, kila mmoja ataka hukuk na wajibat. Vipi majumba yetu yatakuwa ni majumba ambayo kwamba yamejaa mawadda na mahaba, kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akawajalia mapenzi na huruma. Vipi nyumba zetu za ndoa zitakuwa ni nyumba ambazo kwamba zimejaa mapenzi na huruma? Ni pale tutakapokuwa sisi ni wenye kujiiga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu, ili mimi na wewe tufike katika daraja ya khairia, basi tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama kama azauj, Mtume kama mume alikuwa ni mtu sampuli gani? Vipi akiamiliana na wake zake? Alikuwa akiishi na wao kwa namna gani ndani ya nyumba? Mtume sallallahu alayhi wasallama akielezwa na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha baada ya kuulizwa vipi Mtume sallallahu alayhi wasallama huwa vipi na nyinyi ndani ya nyumba, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni layyinan kariman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlaini, ikiwa ni mlaini nje kwa watu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mwenyezi Mungu atuambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuwa ni mlaini kwa wao. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlaini nje, basi bila shaka ndani ya nyumba yake alikuwa ni laini zaidi. Tofauti na sisi, mtu ukiwa nje utaamiliana na watu kwa uzuri na kwa upole, lakini ukifika nyumbani hakuna shadidi kama wewe, hakuna mzito na mkali kama wewe. Unaona pengine hiyo ndo rujula. Mtu anakuambia bana, rijalu qawwamuna ala nisa, lazima bana ile sifa ya kiwama kuwa rijali ni kawamuna uidhihirishe. Ukifika nyumbani uwe sura ya kazi, lugha yako iwe ni kalikali. Nani amekwambia? Hakuna rajul zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ama kiumbe kilichofikia daraja ya juu ya rujula ya uume kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho mpaka maswahaba wakijikinga naye katika vita pindi vinavyowaka makali ama pindi vita vinavyokuwa vikali. Sayyiduna Ali radhiallahu anhu anatuambia kunna idha ishtadda alwatisu ihtamaina birasulillah, tulikuwa vita vikipamba ukali ama vita vikiwa moto, ihtamaina birasulillah, tulikijikinga kwa mgongo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora wenu kwa ahli yake. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha anatuambia Mtume alikuwa ni laini na karim, alikuwa ni karimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi tuko radhi tutoe nje, lakini majumbani kwetu hatutoi. Mtu atapea pengine atawapa wanawake wa haramu huko nje vimada, lakini anapokuja kwa mke wake wa halali hajui kuona shilingi yake kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni karimu kwa hali zake, na ukarimu haubaki katika kitu unachokitoa katika madiyati, pengine ni pesa ama sijui kifaa umemletea. La, ukarimu ni maana iliyokuwa ni pana zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mkarimu katika maneno, akiwapa wake zake maneno mazuri sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na hivi ndivyo inavyotakikana mume kuwa mume, kwa sababu mwanamke kimaumbile kama wanavyotuambia maulama wa ilmu nafsi, maulama wa saikolojia wanatuambia mwanamke anapenda kwa kusikia, tofauti na mwanamume anapenda kwa kuona. Mwanamke anapenda kwa kusikia, anatakikana apewe maneno mazuri, ndio yale mahaba yakuwe yazidi katika moyo wake, tofauti na mwanamume. Mwanamume anapenda kwa kuona, avaliwe vizuri, apambiwe, ndo aweze kuvutika na mahaba yazidi katika moyo wake. Sasa ikiwa mwanamke apenda kwa kusikia, usiwe bakhili ndugu yangu kwa mkeo, kumpa maneno mazuri, kumpa nyama ya ulimi kama wanavyoiita wenyewe. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi hatujui kuwapa ahli zetu maneno mazuri, bali ni kinyume. Sisi tuwapa maneno mabaya. Leo mkeo ambaye kwamba anakupikia jikoni, akiungua kidole akaja akakwambia, mume wangu mimi nimechomeka kidole huku nikikupikia, badala umpe maneno mazuri, umwambie pole mke wangu, huu moto ulitaka kukuonja tu, mkono wako uliokuwa mzuri na laini. Wewe ndo mwanzo unaenda kumpa maneno mazito, maneno ya kuvunja mahaba na mawadda, unakwenda kumwambia na bado huu ni moto wa dunia, kuna moto wa jahannam akhera unakusubiri. Maneno kama haya yanavunja, hayajengi. Maneno kama haya yanaharibu, hayatengezi. Kwa hivyo kuwa karimu kwa mkeo, kwa kumpa, kwa ahli yako, kwa kumpa maneno yaliyokuwa ni matamu, maneno ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni laini kwa ahli zake, alikuwa ni karimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kwa ahli zake. Akaendelea Sayyidatuna Aisha akatuambia, kana dhahakan basama, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwingi wa kutabasamu, ni mwingi wa kucheka sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo sisi sifa ya uume tunaona ni mtu ukiingia nyumbani uweke sura ya kazi, mtu ukunje sura, hakuna kutabasamu. Na mtu ukimwambia kwa nini hutabasamu wewe, nje watabasamu kwa watu wengine, unapokuwa katika maskani unacheka, unafurahi, ukiingia nyumbani kwako kwa nini unakunja uso, kwa nini hutabasamu? Akwambia la, wajua ukiwatabasamia tabasamia hawa wanawake watakupanda kichwa, watakuvuruga. La, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa basaman dhahaka.
Alikuwa ni mwingi wa kutabasamu katika nyumba yake na ni mwingi wa kucheka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, akifurahi na akiwafurahisha ahli zake. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wataka kufika daraja ya mbora wenu, kuwa mbora kwa ahli yako. Na ili uwe mbora kwa ahli yako, angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mume kwa wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mume anayewapenda wake zake, bali na anatangaza mahaba yake kwa wake zake. Leo ukifanya hivyo unaweza kuambiwa ni uzungu, umagharibi. La wallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitangaza mahaba yake kwa wakeze mbele ya masahaba zake. Anakuja Sayyiduna Amr ibn al-As radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ayyu nasi ahabbu ilaika ya Rasulullah, ni mtu gani ambaye kwamba unampenda zaidi? Sayyidina Amr ibn al-As akiuliza swali kama hili, anajua pengine ataambiwa ni yeye, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hikma yake na namna ya kuishi na watu alikuwa wote akiwaangalia kwa uzuri, akikaa na masahaba zake anagawanya nadharat, kila mmoja anamwona Mtume anamtazama, basi akihisi kwa yeye pengine ndo anatazamwa zaidi na yeye anapendwa zaidi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Amr anamuuliza Mtume, ayu nasi ahabbu ilaika ya Rasulullah, ni mtu gani ambaye kwamba wampenda zaidi ewe Mtume sallallahu alaihi wasallama? Jiulize ndugu yangu mtazamaji, jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni lipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha, mke wangu Aisha. Anatangaza mahaba yake kwa mkewe mbele ya masahaba zake. Jiulize ndugu yangu, habari kama hizi zikitoka zikamfikia mama yetu Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam leo ametangaza mahaba yake kwako na akasema wewe akupenda zaidi, moyo wake utakuwa namna gani? Atakuwa na furaha kiasi gani Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha, bali alikuwa akisema vile vile katika hadithi zake nyingine akisema inni ruziktu hubbaha, akikusudia Sayyida Aisha, na katika riwaya nyingine akikusudia Sayyida Khadija radhiyallahu anha, mimi nimeruzukiwa kumpenda. Mtume akaitabiri mahaba yake kwa mkewe yule ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni ruziktu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda. Kwa hivyo mimi na wewe ndugu yangu tutatakikana tudhihirishe mahaba yetu kwa ahli zetu, ndio nyumba kama ile iwe ni nyumba ya mawadda na mahaba, ni nyumba yenye kudumu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidhihirisha mahaba yake kwa wake zake, alikuwa ni mume anayewapenda wake zake. Na mahaba hayo hayakubakia katika uhai wa wake peke yake, bali yalivuka mipaka mpaka ikafika daraja za juu kabisa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa bado anadhihirisha mahaba yake kwa wake zake baada ya kufa kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakwenda kuifitahi Makka, alipofika katika mji wa Makka, pamoja na kuwa wana majumba mingi ya familia ya kuweza kufikia na kushukia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, idribu li khayma inda kabri Khadija, katika Hajun, nendeni mkaniekee khaima, nitengezeheni tenti mimi katika kaburi la Khadija, yani karibu na kaburi la Khadija, karibu na alipozikwa Sayyidatuna Khadija. Ataka kuwa karibu na yeye hata baada ya kufariki. Ni mahaba sampuli gani haya? Hata ukisoma historia za kina Romeo na Juliet, sijui Kaisi na Laila, huwezi kuwaona kuwa wamefika daraja ya mahaba kama hii aliyofikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ama ni mume ambaye kwamba anawapenda wake zake. Vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni mume ambaye kwamba ajua kuamiliana na wakeze. Amefahamu nini maana ya qiwama. Mwenyezi Mungu akisema arrijalu qawwamuna, rijal wana qiwama, wanaume wana qiwama. Wengine wanaifahamu makosa, wanadhani qiwama min alquwa ni nguvu, yani wapige wake zao. La, Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja kwa yeye ndo mume wa ume wote, hakuna alofika daraja ya ume zaidi yake, lakini hakuna hata siku moja amenyosha mkono wake kumpiga mke katika wake zake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amefahamu maana ya kiwama ni kuweza kumhifadhi yule mke, kumweka katika himaya yako asipatwe na matatizo, na ndio maana akamfananisha na chupa ya kigai alipotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, rifqan bilqawarir, kuweni wapole na qawarir. Qawarir Ni wingi wa neno karura. Karura ni chupa ya kigai, chupa ambayo kwamba ikianguka inavunjika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kukaa nao hawa wake zetu, ni kuwa tuwachukue kama chupa ya kigai, umshike kwa uzuri, asianguke akavunjika, wala usibane sana ukaivunja, umweke kwa uzuri. Hivi hii ndio maana ya kiwama, umhifadhi asipatwe na matatizo, asipatwe na mabalaa, wala haimaanishi kunyosha mkono wako kumpiga mke wako ama ahli yako. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipokuwa yuko kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, kikaletwa chakula kutoka kwa Sayyidatuna Zainab, mke mwingine wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume yuko katika zamu ya Sayyida Aisha radhiyallahu anha, lakini chakula kimekuja kutoka nyumba nyingine, analetewa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kama mwanamke mwenye wivu na ghira, Sayyidatuna Aisha alipoona chakula kimekuja kile, alikipiga kwa mkono, alafu sahani ikavunjika, chakula kikawa kimeruka ruka, kimemwagika. Jiulize ndugu yangu, ni maukifu gani aliyochukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo? Je, alikuwa mkali na akamsomea Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha? Je, aliinua mkono wake akampiga Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha? Je, alimgura na akaenda kukaa mbali na yeye? Nini maukifu gani aliyechukua Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuona tasarruf kama ile ya kutoka kwa Sayyidatuna Aisha, aliinama mwenyewe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akachukua sahani kisha akakiokota kile chakula kiloanguka, huku akitabasamu na akisema, gharat ummukum, gharat ummukum, amepatwa na wivu mama yenu, amefanya wivu mama yenu, akikusudia Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Mimi na wewe kama situation kama hiyo imetupata, pengine tungekuwa tushapiga, tushatukana, tushasomea, lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na anatabasamu na kucheka, gharat ummukum, gharat ummukum. Hivi ndivyo alivyokuwa akialij Mtume sallallahu alaihi wasallam mawqif kama hizo zinazotokea katika majumba yetu ya ndoa. Kwa hivyo majumba ya ndoa lazima kutakuwa na ikhtilafu, lazima kutakuwa kuna kupishana, kwa sababu sisi kama wanadamu tunatofautiana katika mawazo, tunatofautiana katika vipawa vya akili, tunatofautiana katika namna ya kufikiria, tunatofautiana katika vile tunavyovipenda. Si lazima wewe ukipenda kinene mwingine pia apende kinene, pengine atapenda kembamba. Ukipenda kirefu mwingine atapenda kifupi, ukipenda cheupe mwingine atapenda cheusi. Tutatofautiana, na maadamu tutatofautiana wanadamu katika mambo kama haya, lazima ikhtilafu zitapatikana, lazima kutapatikana mgongano, lazima kutapatikana kupishana katika kuchukua uamuzi na mengineo. Sasa ili maisha ya ndoa ama ndoa yenu iwe ni ndoa yenye mawadda na mahaba, basi uwe utayaalij, utayatatua mambo kama yale kwa upole na kwa hikma na kwa maneno mazuri na kwa tabasamu, sio kwa ukali. Leo lilasafi shadid, jambo la kusikitisha, tukiangalia majumba mingi yanavunjika, yanaharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa subra, kwa sababu hakuna mtu anataka kurudi nyuma, hakuna mtu ambaye kwamba yuko tayari kutumia zile magic words. Hayuko mtu tayari kusema sorry, hayuko mtu kusema tayari kusema thank you, hayuko mtu tayari kuomba msamaha. Omba msamaha, bali hata kama mara nyingine wewe umekosewa, hujakosea, omba msamaha. Mmoja katika vijana alimfuata babake akamwambia, baba, mimi nataka kuoa. Baba akamwambia, sema sorry. Mtoto akashangaa, mbona kuna mafungamano gani? Mimi namwambia babangu nataka kuoa, yeye ananiambia sorry. Kuna mafungamano gani kati ya kuoa na kusema sorry? Akamwambia, baba, nimekwambia nataka kuoa. Babake akamrudilia tena, akamwambia sema sorry. Kijana akamwambia tena kwa mara tatu, baba, mimi nakwambia nataka kuoa. Baba akamwambia tena, sema sorry. Kijana akaona ili nifupishe mambo yasirefuke sana, wacha niseme sorry kisha mazungumzo yetu yaendelee. Akamwambia babake sorry. Baba akamgeukia mwanawe akamwambia, mwanangu, sasa uko tayari kuoa pindi utakapoweza kufika daraja ya kusema sorry, ya kuomba msamaha Kwa kosa ambalo kwamba hulijui. Maanake umesema sorry, hujui kosa lako. Utakapofika kiwango cha kuweza kusema sorry na kuomba msamaha kwa kosa ambalo kwamba hulijui, basi uko tayari wewe kuoa, kwa sababu inabidi mara nyingine uwe utafunga macho kwa baadhi ya mambo ambayo kwamba yanatokea, ili kile chombo cha ndoa kiwe kitaweza kuenda kwa uzuri, kile kitaweza kudumu, kusipatikane matatizo ndani yake. Lakini ukisema kila jambo ambalo kwamba latokea, basi wewe utaliweka katika safha yako, utaanza kufanya mahesabu yake, basi hakuna namna ambayo kwamba utaweza kuiendesha nyumba yako kwa uzuri. Safha yako lazima iwe na raba, kifutio. Mwingine mzazi anamwendea mtoto wake baada ya kuoa, siku ya pili anamwendea nyumbani, anamwambia mwanangu, nipe pencil na raba, nipe kalamu ya risasi na kifutio na karatasi. Mtoto akashangaa, kuna mafungamano gani kati ya mimi kuoa jana na leo kuja kuitishwa vitu kama hivi? Basi akavileta, babake akamwambia andika. Kijana akaandika. Niandike nini? Amwambia andika chochote. Akaandika. Baba anamwambia futa. Baba, hujasoma nilichokiandika, nataka nifute. Kijana akafuta. Baba akamwambia andika tena, futa, andika tena, futa. Kijana mwisho akamwambia, babangu, kwa hisani yako nifikishe unapotaka kunifikisha, unakusudia kunipeleka wapi? Baba akamwambia, mwanangu, maisha ya ndoa yanahitajia raba. Kuna mengine ni makosa yatapitia katika nyumba yenu ya ndoa, inabidi ufute, inabidi ufunge macho, kwa sababu hujui mwenzako amepatwa na nini. Nimalizie ndugu yangu mtazamaji na kisa cha kifukaha ambacho kwamba hupigiwa mfano lakini kina mazingatio. Wanasema safari moja mbao ilimwambia msumari, umenipasua, umenivunja. Mbao ilimwambia msumari, umenivunja na umenipasua. Basi msumari ukamwambia mbao, bana, ungeona pigo lililoniteremkia kichwani ungenipa udhuru. Ukuiona nyundo wewe ikinipiga, lau ungeona namna nilivyokuwa napigwa kwenye kichwa na nyundo ungenipa udhuru. Kwa hivyo mara nyingine hujui mwenzako amefikiwa nini, inabidi umpe udhuru. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akiishi na mama zetu, mama waumini wakeze. Kwa hivyo na sisi tukimwiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukaishi katika nyumba zetu za ndoa kama alivyokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, bila shaka tutafika daraja ya mbora wenu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ni mbora kwa ahli zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndio bora wenu kwa ahli yangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا رب العالمين في بحر الطيبين، إني صافية جدا والناس قريبين.